Huwezi ukafanikiwa katika mahusiano pasipokuwa na macho ya rohoni. Lakini vile vile huhitaji kuwa na macho ya rohoni kuweza kugundua mabadiliko ambayo yanaendelea katika mahusiano. Nimekuwa ni mpenzi wa kuangalia baadhi ya movies za wanyama, na nikaja kugundua ya kwamba kuna baadhi ya wanyama huwa wanaliwa pasipo wao kuwa na umakini. Simba anakuja, wananyata, wanasonga mbele, unakuta yule mnyama mwingine wa kuliwa bado tu ametulia, hajui kwamba huyu sasa hii mwenendo anaenda nao ni mwenendo muda wote ule ninaliwa. Matatizo katika mahusiano huwa hayaanzi ghafla. Hakuna mtu ambaye anaumwa na kwenda hospitali pasipo dalili. Kila ugonjwa unao dalili. Kwa nini nataka kusema haya nataka kusema? Ni kwa sababu kuna mtu hapa ambaye Mungu anataka kumuokoa kwenye ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Leo hii nataka nikufundishe kwa muda wa dakika 5 dalili 7 za kugundua ukosefu wa uaminifu katika mahusiano. Dalili 7. Ziko zaidi ya 7. Mungu akiniruhusu nitakwenda mpaka 21. Lakini nataka nikupe 7 tu asubuhi ya leo. Namna gani unaweza kugundua kwamba mwenza wako tayari kesha badilika? Namna gani unaweza kugundua mwenza wako sio mwaminifu? Namna gani unaweza kugundua mwenza wako ana michepuko? Dalili ya kwanza ni mabadiliko ya ghafla ya tabia. Mabadiliko ya ghafla ya tabia. Ghafla mtu huyu anaanza kuwa ama ana hasira ama yuko baridi. Hii ni dalili ya kwanza. Alikuwa ni mzungumzaji, sasa hazungumzi. Alikuwa ni mtu ambaye ni msikilivu, sasa kusikia kunapotea. Kwa hiyo anza kunukuu mabadiliko ya ghafla ya nini? Ya tabia. Namba 2, ratiba isiyofafanulika au kueleweka, kama vile kuchelewa kurudi nyumbani mara kwa mara au safari za ghafla zisizo na maelezo ya kutosha. Mtu huyu zamani alikuwa anawahi nyumbani, sasa anachelewa. Kwa nini unachelewa? Hakuna maelezo ya kuridhisha. Zamani alikuwa hana mitoko ya mara kwa mara, saizi ameanza kuwa na mitoko ya mara kwa mara, mitoko ambayo huwezi akaelezea ni mitoko ya nini, ni wapi anakwenda, anakwenda na nani, kwa nini amechelewa, alikuwa wapi. Anza kuangalia aina hii ya nini, ya alama katika mahusiano. Namba 3, dalili ya tatu ya kuelewa kukosekana kwa uaminifu katika mahusiano ama kuwa na michepuko ni mabadiliko ya ghafla ya mazoea ya simu na teknolojia. Simu au vifaa vya teknolojia vinaweza kukupa ishara kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwanza, simu yake ameweka password ambayo wewe hataki uijue. Simu yake zamani ilikuwa inakaa kwenye meza, inakaa kwenye kabati, inakaa kwenye kitanda, alikuwa anaweza kuiacha. Sasa hivi simu yake hawezi kuiacha. Zamani simu Alikuwa zile message, jumbe anazozipokea zinabaki. Sasa hivi ana mtindo wa kufuta jumbe. Zamani alikuwa anakuruhusu kukamata simu, sasa hivi kukamata simu ni sumu. Laptop yake zamani ulikuwa unaweza ukaitumia, sasa hivi huwezi kugusa ile laptop. Angalia mabadiliko ya ghafla kwenye vyombo vya teknolojia. Tuko pamoja? Namna gani ya kutambua kwamba huyu mtu anaweza kuwa sio mwaminifu katika mahusiano au kuna michepuko? Namba 4, kupungua kwa nia ya kihisia na kimapenzi. Upungufu wa mawasiliano ya kihisia au ukaribu wa kimapenzi, au kuonyesha kupotea hamu ya kuwa na muda wa pamoja. Zamani alikuwa anaweza kukaa pamoja na wewe kwa muda mrefu. Zamani alikuwa anaweza kutoka na wewe nje kwenda huku na kule. Sasa hivi hawezi kutoka na wewe. Sasa hivi hawezi kukaa na wewe. Hii ni moja ya dalili kwamba huyu mtu kuna issue ambayo inaendelea. Namba 5, unawezaje kugundua kwamba huyu mtu ana michepuko au sio mwaminifu? Angalia matumizi ya fedha yasiyoeleweka. Matumizi ya fedha ambayo hayaeleweki au hayaendani na mipango au mazungumzo ya kifamilia. Mlikuwa mna mipango pamoja ya kifedha. Fedha zilikuwa zinajulikana zinazoingia na kutoka. Lakini sasa ghafla mtu huyu hawezi kuelezea tena fedha zinaenda wapi. Hawezi kukuelezea tena kuhusiana na fedha zinazoingia. Au unaweza ukagundua kuna risiti za hoteli, risiti za vitu ambavyo vimenunuliwa ambavyo hazina maelezo. Baadhi ya risiti zitakuwa ni zawadi ambazo zimepelekwa kwa nani? Kwa mpenzi. Are we together? Namba 6. Namba 6, angalia marafiki zake na ndugu zake. Mabadiliko ya ghafla ya mienendo au mwitikio wa marafiki zake ama ndugu zake. Zamani marafiki zake na ndugu zake walikuwa wanaweza kuhusiana na wewe kwa njia moja au nyingine. Sasa kuna aina fulani ya kutofahamu au sintofahamu. Manake rafiki zake na ndugu zake kuna kitu ambacho wanakijua ambacho wewe hukijui. Kwa hiyo yale mabadiliko ya marafiki wanavyohusiana nawe. Zamani walikuwa wako huru na wewe, sasa hivi unaweza kuona wana hofu kama wanakukimbia au kama wanakuzodoa. Ndugu zake walikuwa zamani wanakuheshimu, heshima imeenda. Ndugu zake zamani walikuwa wanaweza kuzungumza na wewe, lakini sasa hivi kuna jinsi ambavyo kuna mabadiliko. Hiyo inaweza kuwa ni kitu kimoja, wanajua kitu ambacho wewe ukijui. Sasa ama wana hofu, ama wana huzuni, ama hawakubaliani na kinachoendelea. Namba 7, kukosekana kwa uaminifu katika mazungumzo. Mara nyingi anakuwa anajichanganya anapoulizwa maswali rahisi, au anatoa maelezo ya uongo, au anaepuka maswali kuhusu mipango au shughuli zake. Kwa hiyo unaweza ukaikamata kwenye mazungumzo. Caution. Sisemi kwamba ukiona hizi dalili kuna mchepuko. Najua kuna watu wana bongo nyanya. Najua kuna watu ambao wana akili za nini? Anaona kuna mabadiliko nyumbani, baada ya kuanza kuwasiliana na mwenza, Kujua nini kinachoendelea, tayari anaweza kuhukumu. Hujafundishwa hizi dalili kwa ajili ya kuhukumu. Dalili kubwa ni wewe kuzungumza na yeye na yeye kukiri. Dalili kubwa ni kuwa na ushahidi 100%.